Life Fitness.
Mchezo ulikuwa uko tafu kiasi chake, nadhani waliokuwa wako live nao pia wameshuhudia mpinzani alikuwa ni mzuri, ila tukakutana na mzuri zaidi yake. Yeah.
Ni kama alikuwa bondia mgumu hivi kwa asili yao ya kutokea Ufilipino.
Sio kwamba kama alikuwa ni mgumu kwa sababu wale nawajua vizuri, isipokuwa akakutana na mzuri zaidi yake. Kwa hiyo nimecheza vile ambavyo nimejiandaa vizuri, kwa sababu najua bondia nitakayekutana naye ni mzuri. Kwa hiyo nikarekebisha sehemu ambazo najua kabisa kwamba nikitengeneza mitego hii hapa hawezi kutoka. Sikutegemea, isipokuwa tu najua kabisa kwamba yeye ana nguvu, ila akili nitakuwa nimemzidi. Kwa hiyo kama mlivyoona mchezo nilikuwa nimetrain kwamba yule atakiwa acheze ninavyotaka mimi, sio anavyotaka yeye. Ndio maana niweza kupata ushindi wa ubingwa huu hapa. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana kwa kuwa mshindi wa kwanza ya WBO wa kwanza Tanzania toka ngumi zimeanza kuchezwa Tanzania. Huu ni mkanda mkubwa ambao umeanza kukaribishwa nchini hapa, na mimi kwa najisikia furaha sana kuwa bingwa wa kwanza wa mkanda huu hapa katika uzito wangu. Hii hapa, hii ni knockout ya mama, lakini mimi nilikuwa na vipengele kama viwili, kutafuta knockout ama kutafuta mkanda. Kwa hiyo nikaona haina budi kutafuta mkanda kwanza, kwa sababu itakuwa ni mojawapo ya heshima pia, kwa sababu hata ambao wanatafuta knockout ilikuwa hakuna mkanda, lakini pia hata kama alikuwa anashinda mkanda pia ilikuwa ni mojawapo ya ushindi. Kwa hiyo hiyo knockout mimi naamini kabisa kwamba nimetengeneza heshima kubwa kuliko hata hiyo knockout, kwa sababu hii ni heshima ambayo haijawahi kutokea Tanzania toka ngumi zimeanza kuchezwa Tanzania. Sikuhisi kwamba imeisha, kwa sababu unajua referee ni mtu ambaye anauelewa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ndio maana akateuliwa kuwa referee, kwa sababu pale kaona kabisa kwamba sikuangushwa na punch, ila tu sehemu ambayo ma second wangu walikuwa wamemwaga maji chini. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba atakuwa yuko timamu na ameona kwamba sikuenda chini kwa sababu ya punch, nimeteleza, na kweli karekebisha makosa, wamefuta pale, tukaendelea na mchezo kama kawaida. Yule mimi nilikuwa nishaona kabisa kwamba hasumbui kwa sababu ana nguvu, ila akili nimemzidi. Kwa hiyo sikuwa na pressure kabisa, kwa sababu nilikuwa nimejiandaa vya kutosha, tumeumia sana na nikaamini kabisa kwamba mikono yangu ndio inaweza ikaelewana naye, ila sio mdomo. Hizi ni foul foul, lakini sio kwamba ni foul ambazo kanichezea kwa kutegemea, inakuwa ni bahati mbaya tu kupiga piga vichwa, ila sio kwamba alikuwa anakusudia, ni bahati mbaya ile kuingia, ameingia na vichwa tukagongana vichwa kama kawaida, lakini sio kwamba ametegemea, naye pia ni bahati mbaya. Nilikuwa nimepigana makubwa zaidi ya leo, lakini leo imekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu liko nyumbani, ila nishacheza makubwa nje ya nchi, ila hili hapa limekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu limeletea nchi yangu heshima. Kwanza mama anaweza kumpa shukrani sana kwa knockout yake ya mama, kwa sababu kwanza hii hapa ndio ilikuwa ndoto yangu, kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi, kwamba nafanya mazoezi tu kwa sababu ya afya wala nini, ila tu ilikuwa ni ndoto yangu kwamba na mimi nije kuwa mfano wa boxing, na mimi nije kutengeneza historia yangu. Kwa hiyo nampa shukrani sana mama kwa support ambayo anaitoa kwenye boxing. Nadhani wengi ambao wanafuatilia masumbwi wanaona mabadiliko yake, sababu mpaka tulipofikia ni nguvu yake mama. Kwa hiyo tunazidi kumwombea ili aendelee kusupport mchezo huu hapa, ili na wengine ambao wako nyuma yetu waweze kufikia kama ambapo tupo.
Yeah, I'm happy. I'm happy with this result to fight and congratulate to my opponent.
So if opportunity come to rematch with this kind of opponent, are you ready?
Congratulations. Yeah. Yes, I like to rematch him.
Tell any word fans of boxing for Tanzania.
I would like to thanks to boxing fans in Tanzania. It's a very beautiful boxing, to all people, very supportive boxing.
Thank you. Thank you.
Thank you very much.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.